Nasikia Jonas Gerald Mkude kayatimbanya huko Jangwani. Nasikia kalianzisha kijana.
Yule pa tunamuita msela wa Kinondoni. Kuyatimba yule jamaa kaenda koni kaanze klabu hichi tu kuyatimba. Alipotokea mwenyewe kashatibua sana, lakini hatoki sehemu nafasi yake. Si umeelewa? Mimi hata kocha mwenyewe kusema ati da nungu nungu Mkude kayatimba, mimi naona kawaida. Yule ni msela wa Kinondoni, sehemu gani hapa sipopajua? Yule hata akisimamisha boda boda anaondoka sehemu anapopataka. Sawa, mzoee tu. Kawaida, yani kwa makocha kibongo bongo hapo anamjua yule jamaa. Umeona?
Fupi mno.
Sawa. Ndio maana sisi hata nyewe haijatuuma sana yule jamaa kwenda kuchepuka. Sisi tunamjua, ndio maana tumuongelee sana.
Hamna pressure.
Hatuna pressure naye. Yaani hata atoke huko kalewa, ukimchukua bwana wewe kaa pale anacheza. Sema makocha tu kuona imani naye haraka haraka, kama mtu katoka huko po vyombo kumweka anatibua. Lakini yule jamaa hata atoke kalewa huko, wewe mchukue mweke pale nafasi yake.
Kuna baadhi ya wananchi wanaanza kusema kutoa komenti zao kwamba huyu jamaa bwana ameletwa nini Yanga huyu? Mbona anajianzisha mapema hivi? Wengine wakwambia bwana huyu tumrudishe alikotoka.
Da, basi yule mtu mimi namuelewa kichizi. Yule Mkude namuelewa kichizi, hata kocha watu waseme mbovu vipi. Yule mtu wa zamani, yule mfupa wa zamani. Huo mfupa utafanya na Skudo? Eh? Utafanisha na nani? Nani mtoto wenu nani huyo? Mzamilu mfano. Kiongo punda wenyewe mnamuita. Unaweza kumfanisha na yule mzee? Yule ni mzee afu anaujua. Ndio maana timu yoyote yule anacheza. Timu yoyote sisi hapa Simba, Yanga, timu hizi kubwa. Si umeelewa? Atoke aende timu ndogo ndogo hizi. Hakuna mtu akumweka benchi yule mtu. Kiukweli hakuna mtu akumweka benchi. Sisi tunajivunia hapa tuna watu wengi. Lakini tungekuwa hakuna watu. Wewe leo hii umtoe Chama pale anasimama nani?
Wapi? Yaani
Simba tunamtoa Chama pale tap, tunamweka benchi anasimama nani?
swapo wengi pala lakini.
Nani? Kama Chama. Kama Chama nani?
Kwa hiyo Simba ni chama tu.
Tunakuuliza ni ile ndio switch kifanya ta. Anacheza nani? Mimi sasa niulize namtoa huyu Aziz Ki. Sipati shida, najua pale namweka nani Aziz Ki, namwanzisha benchi. Namweka mtu.
Kwa hiyo kina Kibu Denis hawachezi wale.
Kibu Denis yule kama Ronaldo kipindi kile au Messi. Akiona bwana Yanga mashindano mengi, elizi zote anamtupia yule jamaa. Kamkande Yanga. Na yule anikandi tena, kanishinda, kafunga mangapi, kanifunga mangapi mimi kibu.
Na huwa mtoki. Ile mwaka jana msimu ambao umepita
Mimi sitoka, alikuwa namuogopa mmoja tu Simba.
nani?
Yule babu yule yupo Singida huko.
Yupi?
Babu yupo Singida huko. Nyinyi.
MK14.
Ile ndo mashine.
Bull Striker.
Ile ndo mashine ya Kinyarwanda. Yaani ukichukua ukiipanga hivi, kwenye risasi zako unaangalia mashine gani ya kutumia kumwangamiza. Yule mtu hajapata watu wa kumchezesha, yule ni mtu. Yule mzee yani anazeeka na utamu wake.
Meddie Kagere.
Bado tulikuwa tujamalizia bwana.
Yule ni shida.
Inasemekana kwamba kijana kama anadai hivi kule hajamaliziwa hela yake ya usajili.
Nani anadai?
Bwana anaanza mapema.
Nani anadai?
Jonas Nungunungu
Nakwambiaje yani yule?
kama anazungurushwa hivi.
Sikiliza nikwambie, sibi nikwambie. Sisi kuna watu pale tunawalipa hela kibao. Kuna mabeki pale hawachezi. Kuna beki Kibwana anadai. Kibwana anadai. Kibwana yeye anaona kabisa hapa kwangu mimi hapa pembeni kuna kazi, kazini kwangu kuna kazi. Anadai Kibwana, mbona acheze?
Sasa kwa Nungunungu imekuwaje? Karibini mechi nne haonekani kwenye benchi, haonekani kwenye mazoezi, yuko wapi?
Nungu nungu. Nizamu zake, yani turudi pale pale kwenye nizamu. Si umeelewa? Na kwambiaje yule ni mtoto wa mjini. Si umeelewa? Yaani yule ni mtoto wa mjini, nizamu zake ndio unaona kile benchi hayupo. Kile kikosi wa mkuti, nizamu zake ndio maana mnamfanyisha vya. Lakini kule pale yule ni mchezaji afu mkongwe anaelewa. Si umeelewa? Yaani timu inapoona inaanza kushambulia na elemewa, ukimchukua jamaa ukimpachika anasogeza bwana kiukweli. Yaani mipira yake yenyewe akipiga mipira yake unaona inafika sehemu husika. Si umeelewa? Yaani ndio ipo hivyo, lakini nizamu zake ndio jamaa. Yule angekuwa katoka huko kwa wenzetu, asingekuwa anacheza benchi. Asingeanzia benchi hata siku moja. Lakini wewe pale mbongo mbongo hapa hapa. Sasa kuna watu wapo nafasi yake wanakabia freshi, haina pengo. Ndio maana tu hawazi. Akisema ati anadai, yule bajeti yake ipo kabisa. Kwa kudai sio kweli. Bajeti yake ipo kabisa. Sababu yule ni mzao hapa anajulikana. Oh, Mkude usimlipe mshahara unatokea wapi? Unapitia wapi yule jamaa? Kinondoni hapa kuna mtu asiyomjua yule jamaa.
Ndio maana bajeti yake yule ipo special. Mchezaji gani mwingine anadai? Wewe kwa haraka haraka unamjua mchezaji mwingine anadai? Hakuna pale. Hakuna kwetu. Sisi hatuna shida ndogo ndogo, ni shida ndogo ndogo hizi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu hatuna. Sisi tumefungwa na EF. Kocha kaondoka. Umemsikia kocha kalalamikio na akaanzisha watu. Wewe Kibwana, Zadi Mauya. Yaani wachezaji ni hata wa kuanzaga waanzi, lakini walianzishwa wale wale kwa ajili gani? Sisi tumeelewa kiongozi? Ndio maana sisi hatuwazi, sisi tunamwamini kocha yetu. Bado, bado sana.
Vamia show ya wenzako.
Sisi ndio wenye nchi, ndio maana hatujavamia show. Sisi ndio wenye nchi yetu hapa. Wao ndio wametuvamia sisi.
Sasa afisa habari Ahmed Ally jana alisema kwamba nyinyi ni jambo aliwahusu. Wewe mnakuaje mkamnya shughuli ya mnyama bwana?
Sasa hapa sehemu hii, sehemu ya starehe. Mtu yoyote anatakiwa afanye nini? Haja hata Magufuli mwenyewe sema bichi isiuzwe wenye nchi.
Nyinyi si mpo likizo lakini.
Hata tukiwa likizo, ndio likizo yetu tunatembea sehemu kama hizi za starehe.
Wewe binafsi unajisikiaje mnyama saizi anavyotamba wiki mbili nzima, yani yeye anatamba tu. Nasikia msemaji wenu amekimbia na nchi kabisa.
Kawaida. Hawezi kukimbia, ni kawaida kutamba huyo jamaa. Si umeelewa? Yeye anapiga promo hivi mradi uwanja ufanye nini? Ujae. Si ndio tarehe 20 wanasema marais wote wako wapi? Kwa Mkapa, si ndio hivyo? Si kawaida, lakini haiwezi kuniuma, ndio maana nimevaa jezi, naanzaje kuniuma sasa?
Wewe unajisikiaje? Haikumi.
Ningeniuma ningevaa t-shirt ya kawaida, ningekuja mimi ningeonekana mmoja wao. Lakini mimi hujaniteka.
Wao wababe wa nchi bana.
Hawezi wakawa babe.
Wanaongoza ligi, wanaongoza ligi.
Wacha aliongoza nani pale?
Mechi tano.
Aliongoza nani ligi kwanza kabisa aliongoza nani? Timu hata julikani jina, nani aliongoza pale? Unamjua, unamkumbuka?
Wewe ndio tuambie, wewe ndio tuambie.
Unamkumbuka? Sijui mashujaa, sijui na wadudu gani ndio aliongoza hapa. Sasa unashangaa kuongoza?
Wewe ushangae.
Mimi sishangai.
Wanasema washuki pale, washuki pale.
Ma we mimi nipo hapa. Yule kocha wao yule, Mwenyezi Mungu anamjalia sana kupata matokeo.
Kocha yule kocha la Brazil.
Apoteze mechi ya kesho kutwa hiyo. Pale kuna kocha wa Brazil.
Robertinho yule.
Robertinho alikuwa dereva bodaboda, hata ukimwangalia utembeaji wake alikuwa dereva bodaboda, alipata ajali.
Mcheza mpira yule ujue.
Wewe hakuna mchezaji mpira.
Kacheza timu ya taifa yule.
Robertinho alikuwa dereva bodaboda, akapata ajali akavunja ule mguu.
Umezipata wapi hizo?
Hata sisi tunamfuatilia babu. Wewe Brazil kabisa anatembea vile. Brazil kocha anacheza mpira ipo vile. Kapata injury mwaka gani?
Si hatujui. Si hatujui.
Ndio maana nakupa la chini chini. Yule alikuwa dereva bodaboda.
Za ndani zile.
Kupata ajali ndo akavunja ule mguu. Simba akona hapa kocha tunampata wapi? Wewe Mgunda. Sasa wewe Mgunda na yule nani kocha? Kiukweli.
Mgunda na Robertinho. Mimi sijui, ndio tuambie.
Usete masiala mtu anapewa jina Gabiola wa Bongo. Gabiola unamjua?
Kwa hiyo Mgunda ni noma kuliko Robertinho.
Situpo.
Basi tufanye hivi, tumchukue Gamondi.
Situpo.
Tumchukue Gamondi, Robertinho na Mgunda na yule kocha wa Azam na pamoja na Kanani pale.
Mimi nampa Mgunda kwanza.
Bwa kwa Simba.
Mgunda kwa Simba, mnampa Mgunda. Mwacheni yule jamaa.
Kabisa.
Lazima ndio shabiki apewa jina kubwa. Hajawahi kupewa mtu yoyote hapa kibongo bongo. Kuna kocha gani aliyepewa jina kama hilo?
Basi tufanye bato. Kocha wenu wa Yanga Gamondi, lakini na kocha wa Simba. Na unamuona ambao yuko bora zaidi.
Kocha ipo bora zaidi. Kocha Yanga ipo bora zaidi. Si umeelewa? Sababu anakuambia ipo bora, abahatishi. Unajua kuna kocha anafanya kitu kwa kubahatisha. Na kuna kocha anafanya kitu anapangiwa.
Nyinyi mmefungwa lakini na Yefu.
EF mimi kaida yangu kunifunga. Kwani mara ya kwanza kunifunga EF?
Wamewashinda ufundi.
Mganga wake.
Mganga tena.
Ufundi mazungumzie mambo benchi la ufundi chini, unaona unaanzaje?
Si mlizika mbinu ile siku.
Mbinu wapi wewe kila siku?
Misimu miwili.
Misimu miwili naanza kumfunga mimi, anachomoa, ananipiga tena hilo hilo. Na juzi kati hapa imekwaje? Nimeanza kushinda mimi, kachomoa, kanipiga tena ime.
Mnifeli wapi sasa?
Ndio nakwambia ni mganga wake mimi ananijua.
Basi wapeni heshima Simba.
Siwezi kumpa heshima Simba hata siku moja.
Kwa sababu katika timu, katika mechi ambayo wanacheza Jumapili, ile timu 8 tu Afrika, mnyama tu Afrika Mashariki. Yuko peke yake. Wape respect.
Kawaida kwani mara mwisho hapa takrimu ilitoka vipi? Takrimu mara mwisho ilitoka vipi?
Sasa zile za mchongo zile za kwenu zile. Mlikuwa namba 3.
Mchongo, kumbe unajua. Sasa tuliongea sisi aje?
Mimi sijui.
Simba leo pita. Mimi mwenyewe kwa kipindi kicheza mpira yenyewe siangalii. Nashika moyo. Lakini sasa hivi unachukua soda unaweka mezani unakunywa soda inashuka.
Sio sasa hivi. Na golikipa yule Mwarabu yule. Ayubu. Balaa yule, ana balaa. Ana balaa yule.
Ngoja kwanza hapo nicheke. Ngoja kwanza hapo nicheke. Yule kipa.
Yule kipa.
Na
Umemuona lakini? Umemuona kwenye mechi zake zile?
sasa mtu anapiga hapa na Mbagala. Sababu yule hapa na Mbagala. Umeona? Inapigwa hapa na Mbagala. Alisalimu unamfunga. Kiukweli Alisalimu unamfunga mpira kama ule.
Inatokea bahati mbaya kwenye mechi. Mechi inatokea bahati mbaya.
Rangi na mbeba.
Rangi nambeba na kocha wake.
Kwa hiyo basi tufanye hivi. Pale yuko Alisalim, yuko Ayubu, yuko kuna yule dogo dogo mwingine, nani ambao unampa credit pale? Yuko na Aishi Manula.
Mimi Alisalim kwa sasa hivi kwa dogo alivyokuwepo juu, Alisalim wa kwanza. Aishi Manula mwenyewe yule pale magoli kama yale alikuwa anafungwa vile vile. Usimu mwenyewe hapo, sipo injury, anapona aanze pale, afu mchukue Alisalim mweke watasema tena. Bora akae benchi yule aliyotoka injury kuliko Alisalim. Alisalim anajua.
Kwa hiyo Mwarabu amepigwa.
Anajua. Garasa lile hakuna kitu. Yaani yule pana
Akija kwenu anaanza benchi.
anapata nafasi wapi? Labda aje kokota mipira. Kwetu labda aje kokota mipira.
Au ball boys.
Labda aje kokota mipira kwetu. Lakini sio aje.
Una utani na Simba.
Utani wapi tunaongea kitu kipo? Kwani wenyewe si washaanza? Alivyopigwa kwa hapa na Mbagala wakaanza, Alisalim. Bora Alisalim bado tumepigwa. Wakaanza kumtupia mtandaoni mapema tu. Mechi si moja si mbili zile watu wakashaanza kumponda. Inakuwaje? Kwa ligi yetu hii. Na watu washamjua mtu akicheza na Simba tu anapiga hapa na Mbagala. Sasa kama jamani anapiga hapa na Mbagala Aziz Ki inakuwaje?